Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, haleluya, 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 watoto ya Mungu, haleluya, haleluya, watoto wetu, haleluya, haleluya, banduku, haleluya, haleluya, wavijana, wavijana wanamuke, wavijana wanaume, haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Molingami malamu balingaka mpona bozwi te, balingaka mpona bizaleli. Yango nabengi yo moninga na lisolo ya bolingo. Maloba ezalaka na nguya oyo etondi motema ye, suka se nde boyebimisa.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Kozala na moninga malamu ezali bozwi na ntango ya mpasi. Moto akosungaka yo soki mpasi ekomi na motema. Nalapi ngai mpo na yo nakosala nyonso ekoki na moto kosala. Olangwisi motema na ngai ye. Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu. Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu. Opekisa makambo etungisa ngai, po mobembo ya nga na yo esalema na kimia. Tolesana mbuma bolingo, napesa yo masanjoli, okitisa nkembo na yo, nabika kati na yo, mpo nayeba yo na mozindo. Nauti na bapota deception mokili, naza nanu na se ya emotion. Monoko na ngai eza nanu kilo, molimo ekolisanga masanjoli. Nakokaka kofanda kimia te soki batangi kombo na Yesu, motema epelinga moto, posa nafukama na sanjola Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu. Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu wetu ndio rafiki mwema, ndio rafiki mwema Yesu wetu.
Naza nanu elenge na bolingo, nayebi kolinga te, olangwisi motema na ngai ye. Yesu moninga malamu, nabenga yo na kombo nini? Nabenga yo papa na bana, fololo ya motema ye. Yesu elingi ya motema ye. Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu. Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu. Opekisa makambo etungisa ngai, po mobembo ya nga na yo esalema na kimia. Tolesana mbuma bolingo, napesa yo masanjoli, okitisa nkembo na yo, nabika kati na yo, mpo nayeba yo na mozindo. Nauti na bapota deception mokili, naza nanu na se ya emotion. Monoko na ngai eza nanu kilo, molimo ekolisanga masanjoli. Nakokaka kofanda kimia te soki batangi kombo na Yesu, motema epelinga moto, posa nafukama na sanjola Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu. Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Nasalimia ba mama yangu, nasalimia baloko yangu, nasalimia badada yangu, nasalimia bafie bangu, nasalimia bagarso bangu, nasalimia dunia mzima, nasalimia bandugu yangu ya Kongo, nasalimia bandugu yangu ya Afrique du Sud, nasalimia barafiki yangu ya Georgia, nasalimia barafiki yangu ya Kentucky, nasalimia kila rafiki yangu wote kwa state yoyote ile. Nabasalimia moe bote kwa jina la Yesu. Nasalimia mama yangu mpendwa sana. Niko na mama yangu mpendwa sana, mpendwa sana. Nakusalimia mama, najua uko unanifuata mama yangu, mama Pasi, mama ya bana Ebele, mama wa watoto wengi, mama Pasi. I love you so much. Mungu akubariki sana mama yangu, Mungu akutie nguvu mama. Mama wa watoto wengi, mama mwenye hana hasira. Mama nakupenda sana. Na Mungu aendelee kukujaza nguvu, akujaze mafuta mama Pasi. I love you so much. Mungu abariki nyumba yako, abariki huduma yako, akutie mafuta, akupe nguvu mama Pasi. Ya, utajiuliza juu ya nini tu mama Lili anasema mama Pasi. I know why I'm saying. Najua juu ya nini mimi nasema vile. Basi Mungu akubariki, ushinde salama, unifuate kwa makini. Leo niko hapa juu ya bafie na bagarso. Niko hapa juu ya bafie na bagarso. Bafie ba Kinyarwanda, bafie ba Congolaise, bagarso ya ba Congolaise, bagarso ya ba Rwandais. Niko hapa juu ya bafie ya Barundi, bafie manake Babembe, bo mutanisame, kabila zote sitazimaliza, muda ni kidogo sana. Kabila zote zenye zinakuwaka hapa chini ya jua, bafie bagarso, surtout bafie bagarso, bavijana. Niko hapa juu ya bavijana. Bavijana muniangalie, munifate mi mama yenu. Nawapenda sana. Nawapenda sana batoto yangu, nawapenda sana. Niko hapa juu yenu, siko hapa juu ya kuwahukumu watoto yangu. Niko hapa juu ya kupenda nafsi zenu zisipotee. Niko hapa juu mimi nataka siku moya mumuone Mungu, siku moya mushuhudie na mweye. Sitaki mupotee. Nawapenda, ndio maana niko hapa. Sitahukumu hata mtu mmoja, wala sikukuwa hapa juu ya kuhukumu. Mwenye atawahukumu ni Mungu. Mwenye atanihukumu mie ni Mungu. Ndio maana mie niko hapa juu ya kusaidia ya shauri kidogo tu. Mwenye anapenda kunisikia atanisikia. Mwenye anaona kama mimi namhukumu atanisamehe. Juu siwezi kumhukumu. Ni juu maneno inatoka kama kinywa, kila mtu iko na faso yake ya kusikiliza neno. Kila mtu iko na gisi anapokeaka neno. Kuko mwenye ataikamata inakuwa shauri kwake, kuko mwenye ataikamata inakuwa kitusi kwake. Basi tumuombe Mungu kidogo, tumshukuru. Baba, ninakushukuru, ninasema asante. Wewe ni Mungu na utabakia Mungu ndani ya maisha yangu. Ninakusifu, ninakuinua, ninakuabudu. Asante Bwana kwa siku ya leo. Asante Bwana kwa kuniweka hapa tena saizi Papa. Najua uko pamoja nami, maana uliniagania ukasema mahali kokote kule nitapokuwa, niingiapo nitokapo utakuwa pamoja nami. Basi Baba, ninajua kama uko pamoja nami hapa. Acha Roho wako Mtakatifu aendelee kunijaza, anitie nguvu Papa. Isiwe maneno yangu yatatoka ndani ya kinywa changu, yasikuwe maneno yangu enye najitungia, yasiwe maneno yangu enye mimi nawaza, bali yawe maneno yako Baba. Unijaze, jaza akili zangu, jaza mafikiri yangu, jaza kinywa changu Baba, uniwezeshe, bila wewe sitaweza. Niko hapa Baba, ni kwa utukufu wako. Siko hapa juu ya kutukana mtu, siko hapa juu ya kulaumu mtu, siko hapa juu ya kuhukumu mtu. Basi Baba uniwezeshe, unipatie nguvu. Angalia ufie Papa, angalia ugarso, nabatia mikononi mwako Papa. Niona jua watoto wako, niona jua bagarso bako, bafie bako. Mungu, ni ulisema unapenda wa vijana, ulisema unapenda wa vijana maana wana nguvu. Basi Baba, angalia wa vijana wako saizi Papa, kila kijana wote atanitega masikio. Basi Baba, ingia ndani ya moyo wake Baba, penya ndani ya moyo Wake. Baba apate kukamata decision siku ya leo, apate kugeukia Papa, aachane na ulimwengu, aachane na dunia. Baba wote ule atanisikia saizi, Baba endelea kumgusa, endelea kugeuza maisha yake, endelea Baba kumpatia nguvu ya kuwa na decision. Baba umwezeshe, umupe nguvu Baba yangu, kwa jina lako Yesu Kristo Nazareti. Bwana Baba, ninakushukuru, ninasema asante Baba. Tunaenda kuharibu mipango yote ya shetani juu ya video hii. Ninaharibu kila nguvu zote za shetani ndani ya video hii. Baba, ninaenda kuharibu kila mipango yake yote, misemi yake yote, marenyo yake yote anayoifanya juu ya video hii, ninaiharibu kwa jina lako Yesu Kristo. Acha damu yako Yesu iende kuharibisha kila kazi zote za shetani. Baba, enda kuharibisha kila nguvu zote za giza zinazoandaa kuandaa watoto wako wanaponisikiliza saizi, za kuwaletea usingizi, za kuwaletea madharau, za kuwaletea negligence, za kuwaletea matusi ndani ya kinywa chao. Baba, tunakemea kila pepo ile yoyote itakapoingia ndani ya vichwa vyao na kuwafanya wasisikie neno lako. Basi Baba, ninakushukuru, ninajua Roho wako Mtakatifu atatuongoza, ataongoza na watoto wako wafie na wagarso. Baba, acha Roho wako Mungu atuoneshe njia, maana sisi ni vipofu, hatuoni mahali tunapokwenda, ila tunategemea Roho Mtakatifu ndio atatuonesha njia ya kweli, bali sisi hatuoni, maana tuko na macho lakini hatuoni, tuko vipofu Papa. Ndio maana Baba tunaalika Roho wako Mtakatifu atuoneshe njia, atuoneshe njia, bila yeye tutapotea. Katika jina lako Yesu Kristo Nazareti, Bwana ninakuomba, ninasema amen. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru. Fie wangu ninakushukuru, garso wangu ninakushukuru. Munitege masikio watoto yangu. Ya haiko muzaa. Na mbele ya yote niko hapa, nitaenda kusema kuomba msamaha. Naomba msamaha kwa kila mtu wote mwenye alinifuata. Kwa ile video yangu ya kwanza nilitoa, naenda kuomba msamaha. Juu video yangu ya kwanza nilitoa, sikuitoa kwa kusema nilikuya juu ya kutukana mtu wala kuhukumu mtu, hapana. Nilikuya juu ya kusema kile kenye Mungu alinipatia niseme. Juu sisi tuko wanadamu, macho ya mwanadamu sio njo ya Mungu. Kuangalia kwa Mungu sio njo kuangalia kwetu. Na ndio maana kila mtu anaweza ikamata modeli yake, na ndio maana mimi naomba msamaha. Naomba msamaha kila mmoja mwenye alisikia ile video. Kama ilimkwaza anisamee. Lakini sikuja kwa kuhukumu mtu, sikukuja juu mimi nachukia mtu. Napenda kila mtu juu Biblia inasema tupendane. Bila upendo hatutamuona Mungu. Mimi napenda kila mmoja. Ikiwa sikutumia hekima, ikiwa sikutumikia faso ya kuongea, ile naiombea msamaha. Lakini neno yenye nilitoa, neno nilitoa haikukuwa mapenzi yangu, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Na Mungu alipenda niseme vile. Mungu alipenda, maana hangelipenda niseme vile, hangenipatia maneno yake. Na ndio maana kwa kuomba msamaha yangu, ni kauli yangu, kuongea kwangu, sauti yangu akose liukwaza batu na bengine akose maneno libakwaza, munisamee batoto ya Mungu, batumishi ya Mungu, bajakazi ba Mungu, baimbaji, bafie, bagarso, ba mama, kila wote malinifata katika ile video. Akiona kama haikumfurahisha, akiona kama haikumpendeza, anisamee. Naomba msamaha kwa mtandao tena gisi nilisema na njoo gisi mimi narudia hapa. Wowote ule akamate, atafute kwenye tena ataniweka kwa roho yake. Kama alinichukia juu ya kusema nilisema hivi, nilisema hivi, atafute tena fasi ya kuniweka ndani ya moyo wake, anisamee kwa jina la Yesu. Asante Bwana, ninashukuru kwa maana umenisamee. Najua umenisamee. Najua umenisamee. Juu Biblia inasema mwenye hata samee na hata samehewa, lakini najua kama umenisamee na Mungu akubariki. Basi leo niko juu ya vijana, bafie betu, bagarso betu. Tunafika siku ya mwisho. Yesu anakuya. Yesu anakuya. Tena Yesu anakuya siku yenyewe hamutazania. Yesu hana tena miaka 10. Yesu hana tena miaka 5 enye mko mnawazia. Mujitayarishe. Bafie bangu, bagarso bangu, mujitayarishe. Yesu hana tena 5 years. Kama uko na mpango, uko na projet ya kufanya, usikatale kuifanya, uifanye. Lakini ujue kama Yesu atakuya saa yoyote ile. Hatutakosa kula, hatutakosa kwenda kukazi, hatutakosa kufanya vya kufanya. Yesu iko ase juu Yesu iko anakuya. Yesu atakuya, atatukuta tuko tunaolewa, atatukuta tuko tunazala, atatukuta tuko tunajenga, atatukuta tuko tunafanya biote. Lakini anasema tukeshe. Anasema tukeshe. Tukeshe juu hatujue siku wala saa.
Tutajua wakati. Tutajua wakati wa Yesu kuja. Lakini hatutajua ile siku na ile saa, ndio hatutajua. Tunaweza jua mwaka. Tunaweza jua mwaka. Tunaweza jua mwezi. Lakini hatutajua saa. Hatutajua na siku. Ndio Biblia inasema tujitayarishe, Yesu anakuja. Tena Yesu anakuja hapa tu kesho hapa. Kesho hapa kesho. Na kama haiko kesho, leo hii anaweza kuja saa hii. Saa hii hapa kwenye tuko hapa kwenye niko hapa. Mnaona mabadiliko. Yesu anakuja, watoto ya Mungu, mugeuze direction. Mugeuze watoto yangu, bafie bangu mugeuze. Mugeuze watoto yetu, mugeuke, mugeuke, mukamate decision. Yesu anakuya. Yesu anakuya watoto yangu, Yesu anakuya. Mugeuke, mugeuke. Tutamwambia Mungu nini? Mugeuke bafie bangu. Niko na neno juu yenu siku ya leo bafie bangu na bagarso bangu. Bajeni bangu, bajene. Ase Mungu anawapenda juu mko na nguvu. Biblia inasema ase nawapenda wa vijana. Maana wa vijana wana nguvu. Sikia gisi Mungu anasema anawapenda. Mungu hakusema si wazee. Hakusema si wazee, anasema anapenda wajene. Anapenda wajene juu biko na nguvu. Bajene, mtumikishe nguvu zenye Mungu anajivunia. Mungu yuko anajipiga kifua. Mungu yuko anajivuna. Anajivuna yeye peke ndani ya neno lake, anasema anajivuna juu napenda wa vijana juu biko na nguvu. Sikia gisi Mungu anabajitapia. Bafi na bagarso, batoto yetu. Muko munaenda wapi? Muko munaenda wapi? Mwanjo generation ya kesho. Muko munaenda wapi? Sikia niko na neno nataka kuwaambia sasa hivi. Sikia gisi Mungu anasema juu yenu. Nitasoma Zaburi. Nitasoma Ezekia. Ezekia ngapi? Nitasoma Ezekia. Hapana, Ezekia iko ngambo ya huko. Ezekia iko ngambo ya huko. Nitasoma Ezekia ya, nitasoma Ezekia. Nitasoma Ezekia ngapi? Nitasoma Ezekia 3. Nitasoma Ezekia 3 mstari wa 17. Mtanisame banduku, macho haione miandiko hapa iko kidogo sana. Ndio maana mimi nakamata ili neti ya macho nione miandiko ya munene juu nisome mzuri watoto yetu. Ya musicheke. Ya musicheke, njoo mwanzo hii njoo buze bote huku tuko nabo watoto yetu. Ya mimi nasoma kwa jina la Yesu Ezekieli 3 mstari wa 17, mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Nasoma kwa jina la Yesu. Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba wa Israeli. Nasikia gisi Yesu anasema mwanadamu. Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba wa Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu. Asiye usikie neno lenye linatoka ndani ya kinywa cha Mungu. Hapana neno linatoka ndani ya kinywa yangu. Neno linatoka ndani ya kinywa cha Mungu. Ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Aseme uwapatie maonyo haya yanatoka kwangu, nyumba ya Israeli. Ase ukawape maonyo haya yatokayo kwangu, nimwambiapo mtu mbaya. Nasikia, ntarudia tena. Anasema hivi, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, uwape maonyo haya yatokayo kwangu. Unasikia? Sio yanatoka kwangu mimi, yanatoka mkinywa cha Mungu. Nimwambiapo mtu mbaya, aseme maneno yenye anataka kuambia mtu mubaya. Hapana mtu mzuri, mtu mubaya. Hakika utakufa. Anasema mtu mubaya, hakika utakufa. Wewe usimpe. Anasema nisisome mubaya, musikilize. Ndio maana Biblia banasomaka pole pole. Biblia haina buyuwai ya kusema ulisomaka sana utasoma mbio mbio. Hapana, Biblia ni kitabu kingine. Biblia ni neno ya kusoma neno moya kwa moya. Ukiona ukusikia, rudiria ile neno, Usirukie hata moya juu uelewe banasema nini. Anasema ni mwambiayo mtu mubaya. Sikia sasa, anasema hakika utakufa. Hakusema tena mtu mubaya, anasema sasa kwa we mwanadamu mwenye alisema mwanadamu, nimekupa kuwa mlinzi wa nyumba wa Israeli. Anasema sasa, sikia sasa mzuri gisi yeye peke Mungu anasema, hakusema juu, haiko mimi ndio ninasema, yeye njo anasema, Mungu wetu njo anasema, aseme hivi, hakika utakufa. Hakusema mtu mubaya njo atakufa. Anasema kwanza, angalia anasemelea kwanza juu ya mwanadamu. Aseme mwanadamu, hakika utakufa wewe. Usimpe maonyo wala usiseme na huyo mtu mubaya. Unasikia? Asiwe mwanadamu, kama hautasema na huyo mtu mubaya, kama hautampa maonyo mtu mubaya ili kumuonya kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake, mtu yule mbaya atakufa. Ase ule mtu mubaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Sikia gisi Mungu anasema. Anasema hivi, we mwanadamu, kama haukumuonya ule mtu mubaya, anasema damu yake ataitaka mikononi mwako. Njoo anasema, aseme lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimuonya mtu mubaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia zake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Unasikia sasa anasema, bali wewe umejiokoa roho yako. 20. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake atakufa. Nasoma kwa jina la Yesu. Jina la Yesu libarikiwe watoto wetu. Sikia gisi Biblia inasema, Mungu anasema mwanadamu, mama, we mtumishi wa Mungu, wewe mtumishi wa Mungu, mama, papa, mtumishi wa Mungu wowote, mama mwenzangu, mama mwenzangu, we mwenyewe kwenye uko kokote kule, we mtumishi mwenzangu, we mwenyewe Mungu alikuweka mlinzi wa Israeli. Mungu anasema aseme tuonye batoto yetu. Anasema tuonye batoto yetu. Weye mama mwenye unasema oh, mie siko mtumishi wa Mungu. Uko mtumishi wa Mungu hata kama unakatala. Uko mtumishi wa Mungu juu wakati Mungu anasema uonye batoto yako, deja uko mtumishi wa Mungu. Unasikia? Hasa wale watumishi wa Mungu, wa mama wenzangu, wa baba, wa pastere, wa vijana. Kila mtumishi wa Mungu aseme kama hukuionya nyumba ya Israeli, anasema onya ule mtu mubaya. Kama hukumuonya, Mungu atadai damu yake mu mikono yako. Lakini ukimuonya, unaokoa roho yako. Kama atasikia na kama hatasikia, wewe unaponya roho yako na nafsi yako inapona, lakini usikose kusema. Akatale asikie, apuuzie, akutukane matusi, afanye nini, anasema unamhukumu, unafanya nini, wewe umuonye tu. Wewe umuonye tu. Usifatane naye, muonye tu. Juu Mungu asikulize damu yake mikononi mwako. Basi namshukuru Mungu. Nataka kusema tena juu ya babijana. Babijana, niko na neno juu yenu. Niko na neno juu yenu wa vijana. Nitasoma tena neno. Nitasema juu yenu wa vijana. Batoto yetu muko munaenda wapi? Dunia inaisha. Dunia inaisha, bafie na bagarso. Mungu anasema anajivuna juu ya nguvu zenye muko nazo. Hizo nguvu zenye muko nazo, muko munazitumikisha modele gani? Nguvu zenye muko nazo munazitumikisha modele gani?
Munatumikisha hizo nguvu modele gani? Muko munatumikisha nguvu modele gani watoto yetu? Nguvu zenu za leo zenye muko munatumikisha, muko natumikisha nguvu zenu juu ya mambo ya dunia, juu ya mambo ya anasa, juu ya mambo ya anasa watoto yetu. Msinifanye kulia sai. Nasikia nawapenda sana. Nawapenda sana watoto yangu, nawapenda sana. Nawapenda sana watoto yangu, nawapenda. Nawapenda wa vijana wetu, nawapenda. Musipotee watoto, musipotee. Ona si shetani iko na bazarawisha. Ona si shetani iko na watafuta chini na yulu. Anajua kama mweye. Shetani anayua juu Mungu alisema anapenda juu mko na nguvu. Na shetani anayua kama mko na nguvu. Sasa anataka zile nguvu zenu muzitumikishe mukazi yake. Mukamate zile nguvu zenu muzitumikishe kwa Mungu. Muzitumikishe kazi ya Mungu. Angalia vijana wa leo. Nguvu zenu leo kwenye mko mnazibeba. Nguvu zenu leo mnakuwa ni kwenda kufanya gym. Naona ile gym unaenda kufanya, unaanza nyangula vyuma, unanyangula vyuma, unanyangula vyuma, unakuwa munene, unavimba. Sa unavimba, unakuwa na fiere. Kila kokote banakuona, kila kokote banakuona wewe njo wewe. Ujue kama Mungu hapendi vile. Unafanya kunyangula vyuma, unakamata, unaanza kamata manguo. Niko nasema juu ya bagarso kwanza. Mwe bagarso mwe. Bagarso yetu munavala vyuma, mkishanyangula vyuma, munakamata masengle, munavala masengle, munavala matriko mwevi banazita mabodi. Unakamata bodi unavala juu ile mwili enyewe ulishanyangula vyuma ionekane. Kisha ile mwili kishaonekana, hautaikala fasi moya. Unakamata unaanza kuzunguruka mu quartier. Juu bale bafie bakuone. Bale bafie bakisha kuona mwili gisi inavimba, bafie banakutamani. Banasema ona bogare, ona handsome boy, banakuita handsome. Nase ona bogare. Nasema bogare ni Kifransa. Mwe ba Kiingereza batoto yetu juu munisha yetu Kiingereza moyo français, munasemaka bogare munamuitaka handsome. Sijui kama mimi nasema mubaya, mutanisamee juu ya Kiingereza yangu. Mimi siko Mwingereza, niko Mswahili. Kama naweza sema Kiingereza mubaya munielewe, sio lugha yangu. Munasemaka ni handsome njo bogare. Naisema vile mkiingereza juu batoto wetu basikia, ba mingi basikie français. Bafie banakunani, banakutamani, banakutamani. Jua rekodi ya Mungu iko na kurekodi. Mungu atakuuliza. Biko banakutamani bafie. Unaona nguvu zako unazitumikisha juu ya kuamvute batoto banamuke. Unazitumikisha juu ya kuamvute batoto banamuke. Mungu anakatala, hapendi vile. Mungu anakatala, anasema hapendi vile. Mungu anasema batoto banamuke na batoto banaume benye batamuona, benye batavala ile vazi ile yenye anatutayarishia, ile kanzu yenye anatayarishia Mkristo, anatayarishia bibi harusi, mwe bafie bagarso. Sikia gisi Mungu anasema. Anasema wowote mtoto mwanamke wala mtoto mwanaume mwenye ataingia mbingu, mwenye anataka kuingia mbinguni, mwenye anataka kuingia mbinguni, anasema kwanza ule mtoto mwenye anaona, ule mtoto mwenye hataingia mbingu, mtoto mwanamke mwanaume, sikia benye habatamuona Mungu ni batoto gani? Sikia bafie na bagarso benye habatamuona Mungu. Sikia gisi Mungu anasema bagarso na bafie benye habatamuona Mungu. Anasema ni bagarso, ni batu gani? Kuko bafie na bagarso. Sikia mambo yenye Mungu anasema enye banafanyaka benye habatamuona Mungu hata siku moya. Batamuona shetani. Bataenda kumoto wa milele usioisha. Bataenda jehanamu. Bataenda mwa ile nyumba. Bataenda ile fasi yenye iko na mulango wa kuingilia. Haina fasi ya kutokea, haina tena mulango wa kutokea. Mule njo bataingia, bataenda kula na kunywa asira ya Bwana. Ni bafie na bagarso njo benye niko nasema leo. Sikia benye Mungu anasema, mambo yenye anadetaye, anaisema yote, anasema benye habataingia mbinguni ni banani?
Ni banani biko banafanya nini bale benye bataingia mbinguni? Anasema hivi, bafie na bagarso, bafie na bagarso, bale benye banapenda anasa ya dunia habatamuona Mungu. Kila fille, kila garçon mwenye anapenda anasa ya dunia hatamuona Mungu. Kila fille na garçon mwenye anapenda ambiance ya Mungu, ya hapa kudunia hatamuona Mungu. Anasema ule fille, ule garçon mwenye iko anaingia muklabu, garçon wangu, fille wangu, kama unajua unaingia kama muklabu, jua hautamuona Mungu. Jua kama moto wa milele unakuchunga. Fille wangu, garçon wangu, we mwenye uko unashinda mupombe, uko unatafuta kwenye kileo kiko, unakunya pombe asubuhi, midi, magharibi, jua hautamuona Mungu. Fille wangu, garçon wangu, weye mwenye uko unavuta bangi, uko unaikalia kuvuta bangi, bangi itakubeba kuzimu, bangi itakubeba kwa ule muovu, jua hautamuona Mungu. Sio Mama Flora anasema, nilisema sitawahukumu. Kama huku unavuta bangi hautamuona Mungu. Kama unakunywaka pombe hautamuona Mungu. Unanisikia? Kama unavutaka sigareti hautamuona Mungu. Kuna andika detaye na gisi niko nasema na njo gisi unaandika, hautamuona Mungu. Hautamuona Mungu kama unakunywaka pombe, kama unavutaka bangi, hautamuona Mungu. Na wazo unanisikia? Garçon wangu, leo dunia ilishageuka inakuwa fashion, lakini batoto wetu mujiazari, hamutaonekana bapumbafu. Biblia inasema hata kama mtaonekana bapumbafu hamutapotea. Garçon wa wangu wote leo munakuwa bafille na bagarçon, surtout bagarçon, njo niko naenda kwanza ku bagarçon surtout sana. Bagarçon leo munakuwa masikio nguvu, hamusikie tena bazazi. Bazazi banalia, bazazi banateseka. Kuko bazazi leo benye batakia kufika umukosa Mungu juu yenu mwe batoto. Garçon wote mwenye uko nasuka nywele hautamuona Mungu. Garçon wote uko nasuka nywele, nywele unasuka, banakusuka. Unaenda kusalo unapana franga, banakusuka nywele, jua hautamuona Mungu. Garçon wote unavala mahereni, unakamata mahereni unatobola masikio. Dunia inaisha. Batoto banamuke njo walikuwa wanatobolewa masikio. Ha, unavala masikio mahereni mbili. Mama yako anavala masikio mahereni, dada yako anavala mahereni, na wewe unavala mahereni. Mama yako anasukiwa na wewe unasukiwa. Jua hautamuona Mungu, garçon wangu. Ya, jua hautamuona Mungu. Hautamuona Mungu. Nakwambia hautamuona Mungu. Sio kukuhukumu. Sio kukuhukumu. Nakwambia Mungu sio wa machafuko. Kama unajua huku unasuka nywele, unajua unavala mahereni, uvale moya, uvale mbili. Munajua maana yake ya kuvala mahereni mbili? Maana yake ya kuvala mahereni mbili sitaisemea hapa, nasikia aibu. Mungu anatuambia hii kinywa yetu sio ya kusema maneno mabaya, ni ya kunena maneno, sio ya kusema matusi, ni ya kusema ndani neno. Kinywa yoyote nataya ndani Yesu. Kama unamutaya Yesu ndani ya kinywa chako, hauko mtu akusema sema matusi ndani ya kinywa yako. Nasikia aibu ya kuisema, lakini nikiisema naisema juu ya mafundisho, juu muelewe, juu kama sikubaelewesha mtu ajue mimi nasema nini. Ile kuvala mahereni mbili ile iko na maana yake, na kuvala moya iko na maana yake. Garçon wangu, kama unavalaka mahereni mbili hautamuona Mungu. Garçon wangu, kama huku naenda mwa ile nyumba, huku naenda munyumba ya matatu, bana kupiga tatu mwili mzima. Muda ni kidogo batoto yetu, lakini tutaongea tu. Muda ni kidogo, maneno iko mingi, tasoma Biblia, niko na maneno yote hapa.
Na verse iko jua sema baba huku nasema tu, mbona utupatie maverse? Ndabapa muziandike. Ndabapa please, ndabapa. Mwenye mtoto mwanaume wote iko na tatu kumwili yake, hata muona Mungu. Mimi nakwambia hautamuona Mungu, unaenda mumoto wa milele. Unaenda kulia na kusaga meno. Hautamuona Mungu. Tatu. Aseme njoo huku natia tatu, njoo buyana wa siku ya leo. Nakwambia hautamuona Mungu. Hautamuona Mungu bagarso betu. Hautamuona Mungu. Hautoke muklabu, we muklabu kila siku. Weye ushenda kusuka nywele. Bagarso banakuwa bafie. Bagarso banaanza suka, banatia shinyo. E banduku, hata mweye. Shinyo, garso, unatia shinyo. Unatia tena sio bagarso tu, na bababa. Bababa bazima ba responsable iko na bibi na mtoto. Anakamata nywele, anafunga shinyo. Bagarso, munafunga shinyo kabisa. Dada yako anafunga shinyo na wewe unafunga shinyo. Uko dikedume. Hauko tena mwanamke. Hauko tena mwanaume, unakuwa mwanamke. Unakuwa mwanamke. Mimi siseme bongo. Jumie na yua kama mwanamke ndio anasukiwaka. Mwanamke ndio anatobolewaka masikio. Lakini leo mwanaume ndio unakuwa unafunga shinyo. Mwanaume unavala mahereni. Mwanaume unaanza pakala tilo. Wanaume mnaanza tafuta buyana. Si mnakuwa banamuke wanaume, hamuko tena wanaume, wanaume mnakuwa banamuke. Mwanaume anaanza pakala tilo. Mwanaume anakuwa hii macho hii anaanza kuwa hata tia kuna bakino wazitia hizi za hapa biko anazichanula. Mwanaume anakamata hii lipstick anapakala nayo. Mwanaume anakuwa anapakala produit. Mwanaume anakuwa eba garso. Nasema bongo, ase unataka na wewe uangare. Unataka na wewe uangare. Banaume banakuwa bagarso betu. Banakuwa banaenda kamata leo mafuta ya banamuke. Zamani mie nilikomalaka sikora chaka mwanaume anapakalaka mafuta. Nilikuwa najua kama mafuta banamuke tu ndio banapakalaka. Banaume mnakuwa mnapakala maproduit. Choko. Mwanaume unapakala choko garso. Mimi siseme kwanza bababa. Siko kwa bababa, nasema juu ya bagarso. Bagarso banakuwa wanapakala choko. Ndio nakutana mabuto inabatoka inabatoka inabatoka, hali ya ngozi inabadilika. Bagarso banapakala choko, bagarso banakuwa banapakala poudre. Ukiingia mushambre ya garso, unakutana makeup. Mushambre ya chambre ya garso unakutana makeup. Sa vile tu bafie. Makeup kabisa. Unakutana tilo ya garso iko pale. Kichano kyake, bichano vya kila modele vya kulalisha nywele, vya kushimamisha nywele biko pale. Matilo yake ya kupakala lipstick iko. Mahereni yake ya kubadilisha iko na mahereni ya kubadilisha. Banaume banavala mashenete. Banaume banafanya vyote vyenye banamuke banafanyaka. We garso mwenyewe unafanya vile vyote, hautamuona Mungu. Sahabu, sahabu. Yesu akikuya leo, usijihesabie mwa bale batu benye bataenda kwa Yesu. Bagarso makeup. Bagarso. Bangi ni wei. Kusuka nywele ni wei. Garso wangu, hapana kusema oh bujene, haujue siku wala saa. Bajene biko banakufa, tuko tunabazika pamuko mnaona benzenu. 18 à 20 tena hamuko mnakawia. Bagarso betu hamukawie. Mwe peke muko mnaenda kumakaburi, si muko naenda zika benzenu. Mwe peke muko naenda zika benzenu. Muko naenda mnazika benzenu bagarso. Muko naenda kubazika ba 22, 23 ans, 25 ans, 18 ans. Ba 30, manake kuanzia 30 kushuka. Ulizaliwa juu ya nini? Ulikia kudunia kufanya nini? Juu ya nini bagarso wetu mnataka haribika? Juu ya nini shetani anabakamata? Juu ya nini mnamkubalia shetani? Juu ya nini mnakubalia kumutumikia shetani? Mkamate zile nguvu zenu, mumtumikie Mungu. Mumtumikie Mungu. Juu ya nini mnakubali shetani abatumikishe? Ile yote ni kazi za shetani. Hiyo yote ni mipango yake yote. Anabatia amu kusema, oh, niko jeune, niko jeune, napasha kufanya hivi, napasha kuwa hivi, ningali jeune, siku ndazeeka ndio ndabiacha. Wewe unajua kama utazeeka. Bale benye unaenda zika wewe peke juzi pale. Eske bale wakuwa wanasema sa vile wewe? Balikuwa wanasema aseme nabo batazeeka. Lakini balisha kwa kumakaburi. Leo biko wapi? Garso unaikalia kileo, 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 pombe, pombe, pombe. Kesho unaingia mu Amerika banakupiga masasi. Tena unasikia. Siku nasikia ba Amerika, siasikia Afrika anaua Amerika. Hata siku moja. Siasikia Afrika iko na bunduki anaua Amerika. Kama biko lakini mimi siabasikia. Me batoto wetu wa Afrika banaisha na ba Amerika.
Batoto yetu banaisha na Baamerike. Ukisikia garçon huyu alikufa, nani alimuua? Amerike. Ukisikia garçon wetu balimkata migulu na mikono, nani mwenye alifaa vile? Amerike. Ukisikia garçon wetu anapatikana hivi, Amerike. Mnasikia Amerike banamamaliza, muko mnabafata, munafata matabia zabo zenye mlikutana hapa kwa Ameriki, France, Canada, kote machafuko bagarçon, fasi yote machafuko. Mi nasema kwanza hapa kwenye tuko benye niko naona na macho, juu mtu asemake benye anaona, lakini na macho ni machafuko. Munaangalia angalia génération yenu yenye mnakuwa munakufa ovyo. Juu ya nini? Hampendi kumtumikia Mungu. Juu wakati unamtumikia Mungu hautaonekana kule. Garçon mwenye anamtumikia Mungu, garçon mwenye anakiri utakatifu, garçon mwenye iko mwenye anajishusha, ule garçon hatapigiwa tatu. Ule garçon hata kunya pombe, hata kutana kwa kunya pombe, hata kutana mu nyumba ya matatu, hata kutana mu salon kusuka nywele. Ule garçon hata tia mahereni, hata funga chignon, hata kunya pombe, hata enda mu club. Ule garçon hata enda. Niko juu ya bagarçon surtout leo, muda wangu ni kidogo sana. Niko naenda kukazi batoto wetu, ya niko naenda kukazi. Mwache leo niseme tu juu ya bagarçon. Bafille moye ni siku ingine. Nasema tu juu ya bagarçon. Ule garçon hata kutaniwa kule kumaklabu, hata kutana na kule fasi ya kunya pombe. Anakutaniwa ule garçon mwenye anamtumikia Mungu. Unajua kwenye utamkuta? Utamkuta saa yote ule garçon iko kuneno la Mungu. Ule garçon utamkuta anajua siku ya répétition mukanisa. Garçon ashindake kanisa. Garçon mwenye anampenda Mungu iko anajiuliza, sasa mie ndaikala hivi, mbona mimi sijua hata kufanya hata kazi moya, sijua kusoma Biblia. Na unajua kusoma Biblia, sitasema unajua kusoma Biblia, tasema hauna ile don. Juu tuseme kila mtu iko na don yake yenye Mungu alimpatia yenye anaweza. Unasikia? Garçon unapenda kufanya nini? Kumtumikia Mungu. Utakutana na saa yote uko kukanisa. Saa répétition uko kukanisa. We unajua saa ya répétition, unajua saa yenye ya kuimba, unajua saa mimi naweza soma neno la Mungu, unajua saa inaweza fundisha wenzangu nyimbo, huku natafuta tu gisi utamtumikia Mungu. Sasa wewe mwenyewe unakutaniwa kule, huku unakutana na ngambo za kule. Saa ngapi Waamerika watakuwa? Amerika iko na huo ule mwenyewe anakutana na ku club. Ba Amerika ndio walikuwa basha kwa marafiki yenu. Mnajifanya kuwa na mweye baniga. Mnajifanya kuwa bagarçon betu, mnajifanya kuwa baniga. Mnajifanya bashindikana. Mnajifanya bashindikana. Garçon mwenye anampenda Mungu atakutaniwa wapi? Mukanisa, kila sana, kila dakika. Siku yake ya kazi ya off, garçon atajifunza nyimbo, atajifunza kupiga keyboard. Ona makanisa iko mingi hapa, ba mingi banakosa wa kuwapigia keyboard, banakosa kuwapigia kitari. Lakini ile madon yote Mungu alibapatia, lakini mnasema hatuko kwa vile, bale ni bavoyous, bale ni bashenzi, bale si hatuko kwa vile, si hatuko vile, sie tuko ba hasa mboy, sie tuko ba bogare, sie tunapasha enda mklabu, tunapasha kunya pombe, tunapasha kuvuta mabangi, masigareti, mauka. Asa uka. Mulishapenda vuta uka sana. Oh, uka sio bangi. Mama, uka sio bangi. Me niliona kwenye banakamata bangi banatia muuka. Ile mauka yenye mko mnakukota, mnasema mnasikia plaisir, mko mnasikia maswingi. Banakamata bangi banaitia mule muuka, kisha banaanza kokota. Na bambia batoto yetu, muikokote mzuri, lakini mujue kama ile fasi naitiwa mbingu hamutaiona. Hamutaona mbingu. Vuta tu hayo. Kunywa pombe, kamata mahereni, uza mahereni, uende kwa China, uze mahereni yote ya kila modelo utie mule. Uende kujimu, nyangula vyuma, nyangula vyuma, nyangula kabisa, uvimbe, uvimbe kwa hapa hapa. Me nakwambia hautamuona Mungu. We sahabu, sahabu kwa Mungu hautaingiaka. We jitayarishe tu we na mademo ya kule kuzimu, gisi mtakuwa mnabambana. Jitayarishe gisi utaenda kuteseka kule. Uko mu entraînement ya kwenda kupigana na mademo kuzimu. Batoto yetu, Bakristu, bagarso, Bagarçons yetu, bagarçons yenu, musijione bujea ase niko géant, nishakuwa mkubwa, nishakuwa big boy. Unakuwa big boy wa nani? Wa shetani? Kuwa big boy wa Mungu. Mtumikie Mungu, garçon wangu, mtumikie Mungu, garçon wangu. Wende benzako bakufundishe gisi ya kupiga kitari, kama yo kupiga kitari, wende mwimbie Mungu, mrudishie Mungu utukufu. Wende tunga nyimbo, kama ujue kutunga nyimbo yo kuimba, wende kupiga keyboard. Najua hata kama hautajua kuimba, najua hata kama hautajua kusema nifanye hivi. Jua mingi sio kila mtu ndio alipewa kipaji cha kuimba. Wende waambie banifundishe keyboard. Mbona mko mnajifundisha kufanya mambo ya giza na mko mnaijua? Muko na akili mingi, bagarçons betu, muko na nguvu mingi. Muache kuvala mahereni. Yesu anakatala. Yesu analia msalabani kwenye iko kule kwenye iko mbingu. Yesu analia, anatoa machozi juu ya vijana. Kumbuka alijivuna juu yenu, alisema hivi, anajivunia wa vijana juu iko na nguvu. Sasa Mungu iko anajivunia banani? Babijana ba wapi wenye Mungu iko anajivunia banduku? Mbona njo mweye bale munaenda kuharibika batoto yetu? Mbona njo bale mwe munaenda kuharibika? Mbona munaenda kuharibika? Muache kuvala mahereni, muache kuvala mahereni. Ona bagarçons betu, angalia kisi shetani anabatia mwingine pepo. Bagarçons, mwangalie gisi shetani anabatia mwingine pepo ya nguvu. Njo kenye niko na shangala tu, shetani anabatia mo pepo gani? Anabatia mo pepo gani? Shetani anabatia mo pepo ya kukatala kutumika. Unaona, anabafanya banani bavagabonds, anabafanya ba, maki anabafanya ba homeless. Mi sijui nibaite jina gani. Shetani anabafanya munakuwa, maanake munakuwa batu benye hamufai tena musociété, hamufai ndani ya manyumba zenu. Bagarçons, hamufai tena munyumba za bababa yenu na babama yenu, hamufai ndani ya kanisa, hamufai hata fasi moya. Kwenye mko munaonesha mafaa ni muklabu, ni muklabu njo kwenye mko munaenda kuonesha mafaa. Ona hamutumike tena. Bagarçons betu banakatala makazi, bagarçons betu habapendi kutumika. Bagarçons, shetani anabatia mopepo ya kukatala kazi. Nambia hapa kwenye tuko, kazi ziko sa vile mvula, kazi ziko na katala hii asubuhi, midi unapata hii. Angalia makazi sabu nyengelele, makazi za kila modèle. Batoto yetu bagarçons banakatala kutumika, banapenda bashinde tu munyumba. Mama njo muzee, muzee wa mama naenda kukaza, nasimama saa 10, saa 20, saa 15, saa 8, mama anasimama, baba anasimama, anaenda analeta chakula. We garçon unakiwa unaipokea, unakula na nguvu zenye uko nazo zote, hausikilie mama yako buluma, hausikilie baba yako buluma, na ile muzee banakuwa nayo, unatoka tu, haupendi kutumika. Mama njo anatoka mkazi, anakukuta huko kiti na remote na hii pepo yenyewe inakuya ya magame. Kuna kia magame moya hivi, zo magame biko banazuza bei mingi sana, hakose game hizo game biko banazuza $500, kuko ingine game banauza $1200. Bagarçons betu biko nazo, anapata $1200, anaenda uza ile game, akitia munyumba mule mushambre yake, mutafanya hata siku 3 hamutamuonaka. Ye ni game na game, game na game. Muko démon mwa zile magame, madémons moya za mvutuma zinamvute batoto yetu. Manake kuko mwenye iko amvute na ile telefone. Sasa telefone anaona haiko tena kitu, anaenda uza ile game ya $1500, anauza game ya $1200, anauza game ya bei chini ni ya $500, banazitia mu machambre. Njo bagarçons bale, anaanza game, anaanza game, akipata kazi juu anaona mama ulisha musema siku mingi, anapata kazi, anatumika tu 2 semaines. Akitumika ile 2 semaines ya juma ya tatu hautamuona ile franga yake ya 2 semaines, anaikalia ile 2 semaines ni klabu, anaenda muklabu, anaenda mushop, ile franga yake anauza bilato bya mabilato gani banauzaka batoto yetu huku banavalaka. Aye bwana, sitasema abavalake fake, banapenda kuvala bitu bya bei kali na habapendi kutumika, habapendi kutumika, banapenda banavala fashion. Bagarçons betu wanapenda kuvala mabiato bya bei, vile biato benye haviko vya mafeki, mangozi ziko za mafeki, njo banavalaka. Ukimwona unasema mtoto wa mtu ule, me ukisema mwangalie ndani hakuna kitu. Akipata ile franga yake 2 semaines anaacha kazi. Oh, sipendi ile kazi, masababu inakuwa mtoto anabakia mnyumba. Yote ni nini? Ni game. Akienda kukazi, akirudia ni game. Akili yake yote kwenye iko anatumika ni game, ni game, ni game, mpaka shetani anabavunja migulu na mikono, banashindwa kusimama kwenda kutafuta kazi. Hii mwingine yetu tulikuwa kuyamo ya bagarçons, njo wakati ya kutafuta maisha, njo wakati ya kuwa na saving.
Munapata bahati munakuya hapa kwa Amerika, mungali batoto, mungali na nguvu. Angalia sisi tunakia tusha kwa bazee, sisi tunakuya hatuna tena nguvu, tunaanza tafuta tu chakula, tunaanza tafuta tu kwenye mutalala. Mwe mko batu wa kutafuta sasa, mufanye maprojet. Mkumbuke kwenye tunatoka kwa Afrika, mkumbuke kwenye tunatoka. Kumbuka babako na mamako balisema bongo ku aser, jua ufike hapa. Kumbuka mabongo yenye tulisema. Unaangalia kikundi ya watoto yako, unaangalia hali ya watoto yako, unaangalia maisha ya watoto kwa unatoka. Mzungu iko anakuuliza, anakufanyisha interview, ukisema maneno 5 ya kweli, 10 yote itakuwa ya bongo. Tunasema maneno ya bongo, si ba mama na bababa. Mungu atusamee, baba utusamee. Tulisema bongo mingi kwa sere juu ya batoto yetu, na batoto wetu tulisemea bongo, ona venye wanakia kutulipa. Nani mzazi matasema kusema bongo kwa sere juu ya kuponesha batoto yake? Hakuna mama na baba mwalikuwa kutafuta pa maisha. Kila mzazi wetu alikuwa anasema nakuya juu nabeba batoto yangu, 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 batoto. Kila mzazi wote alikuwa ni batoto yangu. Tunafika mpaka na kusema bongo ya kumkosea Mungu. Juu Mungu anasema kuzimu kuko fasi. Kuzimu fasi ya basema bongo iko. Kila wote msema bongo iko nafasi kuzimu. Kumbuka tulisema bongo. Mama au kusema bongo, papa au kusema bongo. Na mimi nilisema bongo juu kuponesha watoto yangu. Kama nilisema maneno ya kweli, akisi kukosa maneno 2 3. Au ile tu moya. Nilisema maneno yote ya kweli, maneno yote ya kweli. Lakini kuko tu moya nilikosea kusema, juu kusema tupite tusinyele karatasi ya aser. Tulisema bongo. Tumombe Mungu atusamee. Tupige magoti surtout si bazazi. Tunakufa juu ya batoto. Me batoto batakufa juu yetu. Mkumbuke sie tulikufa juu ya batoto. Me batoto leo wanakia kutuonesha hapa habatakufa juu yetu. Sasa mama usibakie mu distraction na papa. Juu ile bongo tulisema kwa siri. Fanya mafungo, piga magoti, lia machozi, mwambie Mungu tusamee, tulisema bongo. Utusamee. Utusamee Mungu. Mungu ni mwenye rehema. Anasema Mungu, Biblia ya Mungu inasema, Biblia sitasema Mungu wangu, nitasema tena wapi? Soma Zaburi. Anasema hivi. Anasema hivi ndani ya Zaburi yeye peke. Mungu anasema. Anasema hata zarau. Hata zarau. Hata zarau mtu wowote ule mwenye roho ya kuvunjika. Ase mtu wowote mwenye anavunjika. Ase roho yoyote yenye inavunjika na kulia na kuomba msamaha. Mungu anasema hata izarau. Jioni tusiombe msamaha. Kumbe Mungu anatupenda. Kumbe Mungu atatusamehe. Kwa ile bongo yenye tulisema mwasere, memwangalie batoto yetu. Batoto yetu muone kwenye mnatufikisha. Si tulikufa juu yenu. Mwe mnakatala kufa juu yetu. Mnakuwa mnaambia baba mama yenu, baba yenu, mind your business. Hiyo ni business yako, haiko yako. Unakuwa unasema mind your business, unakuwa na Kiingereza mkinywa, mind your business. Mjue kama mbingu hamtaiona. Mtoto wa akili atani. Mtoto wa akili ageuke. Kamata decision, geuka. Geuka. Sikia mimi nasema sahi. Usinizarau. Nisikilize. Mama, kama garso wako haiko, saa takuya, mupatie video aisikie. Akose, mimi najua mama unamshauriaka na wewe. Najua mnashauriaka watoto wenu. Nani mwana hawezi shauria mtoto wake? Mwe ba mama najua mnashauria watoto sana, watoto tu ndio wanabashinda. Lakini saa ingine anaweza sikia sauti ya mtu mwingine. Samu akisikia yenye mimi nasema atasema, kumbe bibi mama ananiambia ni kweli. Huyu mama naye anasema vya hivi, maana yake ni kweli. Itamsaidia samu atakiuka. Lakini sikusema kama moya mshauri yake watoto. Hakuna mzazi mwenyewe anaweza penda mtoto wake aharibike. Najua mnashauria mimi watoto basikie. Watoto basikie. Garso hautamuona Mungu. Kitu cha kwanza unakatala kazi. Unakatala kutumika. Ulishachia mama yako mabile yote na baba yako. Haupendi kulipa kura, haupendi kulipa mai, haupendi kufanya hata kitu kimoja. Internet iko mule, kila kitu kiko mule, sitahesabia vyote. Unakatala hata kuleta mai ya kunywa. Unaona hii mai ya kunywa? Mai ya kunywa tu ya kuuza msashe ya $5 unashinda kuiletea mama yako. Hakuna hata siku moja kuwa na gari unasema gari hii uko na gari unapitia kushope, unakamata chakula unayaza mchakula, unafanyia mamako surprise unayaza mfrigo. Unakuja tena na manjala yako mpaka mfrigo. Mama hakuna mkate, mama hakuna hiki. Ah mama mwe na hapo mama, unaona mnakuwa mna complain complain mna complain. Mlishakuwa watu wakubwa. Tena kumbuka kisi mko mnachipika kifua. Tulishakomala. Si tulishakomala mama, sio tena mtoto. Ambia ule. Ambia ule wa chini yangu, mie nishakomala mie. Sasa unakomala wapi? Unakomalia nini? Unakomalia klabu. Juu unasuka nywele njoo unaonekana unakomala. Juu unavala mairene njoo unaonekana unakomala. Jua uko dikedume. Kumbuka Sodoma balilunguza juu ya nini? Ya banaume kugeuka banamuke. Banamuke kugeuka banaume. Sodoma na Gomora. Wewe kumbe utalunguziwa na Mungu juu uko Sodoma na Gomora.
Kitu kenye mimi naweza sema tu sahi, uko dikedume, uko we mwanaume, hauko tena mwanaume, hauko tena garçon, uko fille. Tutakupanga jina. Tutakupanga jina. Tutakupanga jina garçon. Tutakupanga jina. Tutakupanga jina. Mnakuwa hamuko tena kila garçon wowote. Kila garçon wowote mwenye kwa anasukiwa nywele anavala mahereni, ajue kama ni garçon, ni fille tangu leo. Ni fille. Kama hataki kuwa fille, kama mimi nasema bongo, atoshe ile mahereni, atoshe nywele ya bomole, ile madredi moko munatia mnakuwa sasa wazimu. Zamani kwetu kwa Afrika, ukikuwa garçon unakia kufata fille, ukikia na ile manywele ya madredi, sijue batakukimbiza mulupango. Kwanza utaingia mulupango ya nani? Sio juu tunayaka ya batu wa madredi ya manywele ya kuvurugana, tunayaka ni binda banakuwa njo basazi binda bazimu. Bakuvala mapantalo za kuchanika njo inakuwa style. Pantalo inachanika mwili yote paka chini, ase njo bujene. Shetani anabadanganya. Ile yote shetani anaifanya juu ya kubanasa, njo mitego yake. Mitego yake sa vile mama alikuwa anatiaka mtego, panya zikikuwa munyumba anauza mtego anatia munyumba. Alikuwa anatia ile mtego juu ya panya zikamatike. Sa shetani anabakamata mwe mko mapanya. Sa iko anatia mitego yake. Mitego yake anaitia kunini? Anakamata mapantalo anazikatakata, anabatilia kushope mnauza seme njo style. Anabaonesha gisi bagarso banapasha kufanya nini? Kusukiwa nywele. Banapasha kufanya nini? Kuvala mahereni. Anabaonesha gisi ya kuvala na mahereni na kumapua. Kila garso wote mwenye anatobolea pua hata muona Mungu. Garso wote mwenye ko na mahereni hapa, batu wanaanza tena na kululimi. Garso wote mwenye ko na dread mkichwa, huyo hautamuona Mungu. Ukitaka kumuona Mungu, tubu, omba msamaha. Mungu ni wa rehema na nasema neema ingali, milango yafungiwa. Me ukikufa inaisha. Ukikufa tu unapatikana na aksida, unapatikana lolote tu na bugonjwa na nini, ujue kama yako inaisha. Hakuna tena msamaha, inaisha, milango inafungwa. Lakini hapa ungali na neema, milango ingali wazi, neema ingali. Tubu. Mtoto mwanaume, garso, juu ya nini upendi kusapoti baba yako? Juu unapendi kusapoti mama yako? Hamupendi kazi, hamupendi kutumika. Umuye kama ile nao ni zambi, hamutamuona Mungu. Wakati unakatala kusaidia baba yako na mama yako, hautamuona Mungu. Utasema ni obligatoire sasa kusaidia mama na baba. Yes. Unapasha kuwasaidia, unapasha kuwasapoti. Sasa utawasaidia haina hauendaki mkazi. Mnakatala kazi, sikia pepo ingine shetani anawatia hapo. Munapenda magari za mzuri, munapenda kula mzuri, munapenda muvale mzuri, me munakatala kazi. Munakatala kutumika. Banabatia mo bulezi, anabatia amo buvivu, pepo ya buvivu. Muko munalilisha ba mama yenu, wazazi yenu. Kazi ya kuvala buchi tu. Leo garso unakula kamata sengle unavala unatembea na mubalabala. Aseme sama moto iko mingi. Kuko kwenye kuko moto. Kuko kwenye kuko moto. Hapo utasikia moto unavula manguo. Hapo utasikia moto unakamata fan.